Amen, amen, amen. Ambia jirani bado. Mwambie bado. Mwambie bado. Hatujasikia unabii na hatujasikia neno ya dakika 5. So hatujatabiria hii mwaka mpya. Jina la Bwana libarikiwe. Simama tu, simama kama unashikilia hivyo, kuna kitu nataka tusome. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka tusome na wewe in the book of Luke chapter 5. Jina la Bwana libarikiwe. Na ninasoma tu mistari miwili. Ambia jirani usiondoke hapa umekanyanga. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua mchanga, mchanga, mchanga unaongeanga na mchanga unafaa kunenewa. So hatujanenea mchanga wa Ikarioni. Jina la Bwana libarikiwe. Mchanga, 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 mchanga ulikataa mtu ambaye anaitwa Joseph, lakini wakati alienda Egypt, alienda akawa prime minister. Mchanga, sema mchanga, mchanga wa Ikarioni tunakunenea. Bwana asifiwe. Wewe hujui nini nasema? Nakwambia useme mchanga, mchanga kwa sauti kubwa, mchanga, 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 utasikia sauti. Jina la Bwana libarikiwe. Mchanga ilikataa Joseph alipoenda Egypt, akakubalika na mchanga, akawa prime minister. Naongea na mtu, hii mchanga inakukatanga, hii mchanga itakukubali, italilisha baraka zako, itaachilia neema zako.
Amen.
Bible inasema hivi in the book of Luke chapter 5.
Biblia yasya ati ibukuni ya Luka kilungu cha 5.
Bible inasema and so, mstari wa 10, nataka kusoma mistari miwili. Inasema hivi mstari wa 10, Luke chapter 5 verse 10. And so also were James and John, son of Zebedee, who were a partner with Simon. And Jesus said to Simon, "Do not be afraid, from now on you will be catching men." And when they had brought them both to land, they left everything and followed Jesus. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka kuongea kidogo na mwaka wa 2024 kwa sababu mwaka wa 2023 haikukupeleka vizuri, na mwaka wa 2023 haukupatana na nabii, na usiku wa leo uko na baraka, umepatana na nabii, na nabii yuko hapa aongee kwa ajili yako.
Ndio
Nataka niongee na anga yako. Bible inasema wakalala wakitega samaki, lakini hawakupata kitu. 2023 umeishi ukitafuta samaki, lakini haukupata kitu. Imekuwaje? Adinaenda haraka. Tunaingia marikebu moja tunasonga. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nasema mwaka wa 2023
Yes, mwaka wa 2023 twakwata mwathani
haukupata nabii, mtu ambaye atakunenea.
mundu utonya unena au no guo gitumi kwina mathina ni kwia ndukathi basa
That's why kumekuwa na mashinda. Na kusi usiende mbali, we karibia tu niongee na anga yako, kwa sababu ninajua anga yako.
ukanga baba kubinenge na anga yaku ni kwithiwa ninisi anga yaku.
Anga yako 2023 imekuwa na shinda.
Anga yaku 2023 yina thina.
Wewe usijalishwe na watu wa kiburi,
We ndukathinwe na andu ma mitulio,
watu ambao wamefugia mashida kwa nyumba yao,
andu movete mathina nthini wa micii yao,
watu wao wanafugia watoto ambao hawako sawa kwa nyumba,
andu acio mabingite ciana itencio miciini,
watu ambao wanakataa kuexpose ile kitu inawasumbua,
andu matekwenda unena kila kiumathinia,
watu ambao waliambiwa na mganga wakae mbali na injili,
andu matabiwe ni muwe maikathi basa
watu waliambiwa na ule mama anazunguka akawaambia msiende hapo kuna injili.
o tondu ula mama oneya ciana ciikoke baa mukutanoni iya mitulo yaku nthi.
Wewe weka kiburi yako chini. Oh, somebody, somebody.
We mundu, we mundu, nendo nene ya mundu.
Nataka kunenea mtu leo. Bible inasema Simeoni akawa pale,
Simeoni ethiwa banduni bau, Yohana onake ai bau,
John naye alikuwa pale, James alikuwa pale, na walikuwa watoto wa Zebedi.
James Yakobo ayo bau, na ciana cia Zebedi.
2023 hawakupata kitu.
Usiku utuku muima matakwata kindu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yesu akapatana na wao, akaongea na wao asubuhi ya leo mapema.
Yesu akomana namo anena na moto tuta muthenya ta wa muthe e vau nthini wa siwa yo
Alipowapata pale kwa marikebu yao, akakalia chombo cha Petero, akawafundisha vile nimekufundisha kuwa na imani.
ekalile siwa ya Petelo amabunde ciondo kwithiwa na mwikio
Baadaye akaanza kuwatabiria.
indi ambiyo mathania.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Siwezi kaa hapa kwa muda,
Ndikwenda ikala bakwa ivinda, ndikala ba ivinda yasa
siwezi kaa hapa milele. Nakaa.
Tu hapa dakika 10 sasa, na mimi nitaondoka kwa njia zako, na mimi nitaenda kwa njia zangu, na mimi nitaenda shughuli zangu.
Ekala vaa ndatika ta 10. Na ethi athi aume vawe. Nawe athi na nzia syake. Nawe athi shughuli syake.
Mama, imeshindikana 2023, lakini nimetumwa na Bwana nikunenee,
Kiveti nikusindikanie 2023. Indi atumitwe ni Ngai autabie.
nikwambia hii mwaka ni mwaka wa baraka, ni mwaka wa watu wafunguliwe, ni mwaka wa watu warejeshewe.
Akwiye ni mwaka wa mothimo. Ni mwaka wa andu mathauthaw'e. Ni mwaka wa andu matungiwe.
Umeambiwa siku mingi hiyo mambo,
Witi witavitwe matukũ maingĩ maũndũ asu, lakini ndwanenewo ni mwathani.
lakini haukunenewa na nabii. Ulinenewa na mtu aliamka tu akafikiria akunenee.
Waneniwe no mundu womuka ethi anene.
Sasa nimekuja na mafuta ya kimitume,
Okite na mauta ma mutume.
nimekuja na mafuta ya kimitume, na ninataka nikunenee asubuhi ya leo,
Okite na mauta ma mutumwa. Enda kunenea muthenyani wa umuthi.
nikwambie mwaka wa 2024
Autabie 2024
maisha yako haitakuwa vile tena.
maisha maku nimeũvinduka.
Nikwambie vile mwaka wa 2023 umeisha,
Akutavia undu mwaka wa 2023 uthelile.
mashida yako na machozi imeisha,
Mathina maku na methoi maku ni mathelu.
kilio chako kimeisha,
Methoi maku ni mathelu.
zile laana ulikuwa nazo zimeondoka,
Ala ila laana wina cio uthi.
ile roho ilikuwa inakupinga imeondoka.
Ala maveva wina mo ni meuthi.
Nimekuja kunenea, roho ya umaskini imefika mwisho.
Nukitwo kunenia. Maundu acio ni meũvika mwiso.
Roho ya umaskini itafika mwisho.
Maundu ma mathina ni meũvika mwiso.
Yesu wakati alimaliza kuwafundisha,
Ila Yesu aminie mabundisya
akakalia chombo cha Petero,
ekalila isiwa ya Petero amatavia ati kuma umuthi una kuendeea
akawaambia ya kwamba kutoka leo na kuendelea mtakuwa watu wa kutega watu,
muketha andu mautesha andu,
ama mtakuwa wafuasi wa watu, mtakuwa mnafua watu, mnawaleta kwa ufalme.
muketha mwitesha andu, muketha mwitesha andu. Pela mukamaete kwa utume
Huwezi fua watu uwalete kwa ufalme wa Mungu
ndwisotesha andu maete usumbuni wa Ngai winocha.
ukiwa na umaskini. Nataka kunenea watu ambao wako na roho yangu.
Nienda unena na andu mena ngoo yakwa.
Huwezi ukawaleta watu kwa ufalme wa Mungu ukiwa na umaskini.
Ndwiswete andu nthini wa usumbi wa Ngai winocha.
Mungu wako hatajulikana ukiwa mgonjwa.
Ndwisomaete wina uwau.
Mungu wako hatajulikana ukiwa na laana.
Ngai waku ndemanyika wina laana.
Mungu wako hatajulikana ukiwa chini.
Ngai waku ndemanyika wi nthi.
Mungu wako hatajulikana ukiwa na madeni.
Ngai waku ndemanyika wina mathie.
Nasema ni mwaka wa kuinuliwa.
Ni mwaka wako ukilua.
Kuna kitu inasumbua ndani ya moyo wangu, na bado inaendelea na kunisumbua.
Ve kindu kiumusumbua ngoni yake na no kiendee na umusumbua.
Na hii ujumbe nilisema ni wa Ikalioni.
Na ujumbe aise ni wekalione.
Wakati nilikuwa ninaomba, Bwana akaniambia,
Ibinda ile uboya Ngai amwe ati
na uende uwapelekee watu wa Ikalioni.
enda utwaie andu ame kalione.
Na nikiwa nimepanga nitaenda kusema Nairobi,
Na ila nekwasya ethi utangaso wilovi.
lakini Bwana akaniambia ni ya hapa.
Ngai amwia ni wavaa.
Sijui ni akina nani wataisikia na sijui ni akina nani wataipokea.
Ndisi na umeuwiwa na ndisi na umeuwosa.
Nataka nikuelezee, katikati ya watu 8, katikati ya watu 12, katikati ya wanafunzi 12,
Enda ngutavia ati wake nthini wa andu nyanya, nthini wa andu 12, katikati wa atume 12,
katikati ya mitume 12,
katikati wa atume 12,
watu 8 walikuwa wafuasi walikuwa wavuvi wa samaki.
andu nyanya mai atei ma makuyu.
Mitume 8 walikuwa wavuvi wa samaki.
Atumwa nyanya mai atei ma makuyu.
Sijui kama unanipata.
Ndisi kana nungwatia we.
Sijui kama unanipata.
Ndisi kana nungwatia.
Katikati ya watu 12, watu 8 katika kikosi ya Yesu,
Nthini wa andu 12, andu nyanya nthini wa kikosi cha Yesu,
watu 8 walikuwa wavuvi wa samaki.
andu nyanya mai atei ma makuyu.
Kuna kitu Yesu alikuwa anajua.
Ve kindu Yesu wese
Wakati aliita watu wakamsogea kama wewe,
ila wetie andu mathengee undu mathengee alekilie mauta ma utei.
aliwachilia mafuta ya uvuvi. Bwana aliniambia umekuwa na nyavu.
Yesu amwia wina kitei,
Ameniambia umekuwa na nyavu kwa muda,
withitwe na kitei kwa ivinda,
lakini hizo nyavu ukitupa kwa bahari,
lakini kitei chuwe chokangane wenda ikakwate choa,
inaendaka inashika chura, inaenda inashika manyoka, inashika vitu ambavyo huwezi kula.
ikathi ikakwate masoka, ikakwate sindu taya.
Umekuwa na nyavu zako.
Withitwe na kitei chaku.
Hata wengine walikuja nyavu zao
Onangi ni makunzie itei so na maiya nyumba,
na wakaziweka kwa nyumba, lakini wacha
Inieka ngutavia ati
Bwana ameniambia huu mwaka
Ngai yaku ya mwako
anaachilia mafuta ya uvuvi.
nilecha mauta mote.
Bwana anaachilia mafuta ya uvuvi.
Ngai elesya mauta mote.
Mungu ameachilia anointing.
Ngai elekete mauta.
Kuna anointing ya kushika samaki.
Pe mauta makutecha makoyo.
Nasema kuna anointing ya kushika samaki.
Pe na anointing ya utecha makoyo.
Unaweza elewa samaki ni samaki tu.
No welewe ikoyo no ikoyo tu.
Unaweza fikiria ninakutuma kwa bahari,
No niwelewe kana ni utumo kangane,
lakini hiyo kosi unafanya kazi naye.
lakini kosi sio thukuma nayo.
Unaweza kuwa ni fundi wewe wa nyumba, unaweza wewe ni fundi wa nguo, hiyo ndio neti yako.
No withe wi ubundi wa nyumba, no withe wi bundi wa ngoa, isu niyo neti yaku.
Unaweza kuwa wewe ni fundi wa stima,
No withe no wi bundi wa stima,
inaweza kuwa wewe umesomea catering, unaweza kuwa wewe umesomea kushona sweta,
no withe usomete uui, no usome, no withe usomete maundu maingi.
hiyo ndio neti yako.
Kiu nicho kitei chaku.
Na watu wengi waliwachana na neti zao na wakaenda wakaziweka kwa nyumba.
Andu aingi ni matiie neti cio na mathi maikunza na maciia nyumba.
Inaweza kuwa wewe ni wa kushukana, inawezekana wewe ni kinyozi, lakini wewe neti yako uliikunja na ukaiweka kwa nyumba.
No withe ucuka, no withe wenza na neti yaku wamekunzia na wameiya nyumba.
Naye Bwana ameniambia nikuambie, oh my God, oh my God, kuna mafuta mahali hapa, kuna mahali mafuta hapa, kuna mafuta itafanya kazi.
Ngai ambia nĩkwĩ atĩ oh, hey, ve mauta vandũnĩ va, ve mauta vandũnĩ va, ve mauta meũthũkũma.
Neti yako imeanza kushika samaki.
Kitei chaku nĩ chambie ũtecha.
Hii mwaka wa 2024,
Mwaka wa 2024
ile makosa kubwa ulifanya 2023 ni kuchukua neti yako na ukaiweka kwa nyumba.
makosa alonekie 2023 ni kuosa neti Yesu na wametoa nyumba.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya, amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Lakini Bwana anasema hivi, mafuta iko juu yako, mafuta iko juu yako.
Ngai ati mauta me igũrũ waku, mauta me igũrũ waku.
Neti yako ifanye kazi, neti yako ifanye kazi, neti yako ifanye kazi.
Kitei chaku nĩ kĩũthũkũma, kitei chaku nĩ kĩũthũkũma, kitei chaku nĩ kĩũthũkũma.
Wewe ni dereva, wewe ni dereva wa gari, wewe ni dereva wa bodaboda.
Wewe ndereba, wĩ ndereba wa ngari, wĩ ndereba wa mota, na neti yaku nĩ ũthũkũma, neti yaku nĩ ũthũkũma.
Neti yako inafanya kazi, neti yako itafanya kazi. Chochote Bwana alikupatia mwaka huu kinafanya kazi, mwaka huu kinafanya kazi, mwaka huu kinafanya kazi.
Chonthe Ngai waũnengie wako nĩ kĩũthũkũma, wako nĩ kĩũthũkũma, wako nĩ kĩũthũkũma.
Wewe ni mwanabiashara, ulifungua na ukafunga, ulifungua na ukafunga, umekuwa na maono mazuri, lakini neti haifanyi kazi.
Wewe mwobiasara wapingo ye na wapinga, wapingo ye na wapinga, waina woni museo, lakini neti kitei kiti uthukuma.
Pokea anointing,
Osa mauta nase, osa mauta
pokea upako sasa. Chochote ulitamani kufanya, chochote ulitamani kufanya, chochote ulitamani kufanya, hayo mambo umekuwa ukiona kwa maisha yako haikuletwa na Mungu.
chonde wendie, chonde wendie, chonde wendie maundu acio wona thayuni waku yaetwe ni ve andu mausiiye na nicho gitumi wovinga neti yaku ni kana wosa neti ciaku na wekalia nyumba.
Kuna watu walipinga wewe, na ndiposa ulifunga neti yako, ndiposa ulichukua na nyavu zako na ukarudisha kwa nyumba. Bwana ameniambia kwamba katikati ya mitume 12, wale mitume 12, wale watu mitume 12, 8 walikuwa wanavua samaki.
Ngai ambia ati thĩinĩ wa atũmwo 12, andu atume 12, atume 12, nyanya wa mayatei ma makoyo
Utapata.
nukwatie
Amini pamoja nami.
amini vamwe nako
Weka neti kwa maji.
ikia ne kitei chaku, ikia kitei chaku thau
Weka neti yako kwa maji. Weka neti yako kwa maji.
ikia kitei chaku kiw'uni, erecha kitei chaku makoyo vala wisive kiwu chaku, lecha neti yaku vau, lecha neti yaku kiw'uni.
Wachilia neti yako kwa maji. Mahali hapa unajua kuna maji yako. Wachilia neti yako kwa maji. Wachilia neti yako kwa maji. Na akuinulia